Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Uncle Shamte, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana kwenye page yake Instagram baada ya kuposti video ambayo tulikuwa hatujawahi kuiona ya Diamond, Tiffah, Nillan akiwa pale kwa Zari Boss Lady kule South Africa.
Okay. Yeah. Kipindi Mondi yuko kule South anafanya harakati, anaandaa albamu yake. Vitu vingi sana alifanya kule, unajua vitu vingi sana ambavyo tulikuwa hatujui, kwa sababu hata Istukiza anakuambia kuna vitu vingi sana ambavyo Diamond alienda kufanya kule South Africa. Tukiachana na mambo ya album, alikuwa na vitu vingi sana ambavyo ameenda kuvifanya kule South Africa.
Labda mojawapo ndo hiyo kukasalimia familia yake, madili.
Hiyo madili, madili hayo mara labda na ndege kweli. So sema kama ndege itaingia mwezi wa 6. Sio wakina Mondi, mashabiki. Sio kasema kina mashabiki sasa kasema kwamba ndege itaingia mwezi wa 6, ila ndege mshanunua kwa sababu ndege
Wale aga ni waongo wanago hakika. Roy zile mashabiki walisema inaingia sijui mwezi wa 12.
kwa huenda ndugu yangu zikaingia.
Lakini hadi leo Diamond mwisho siku akaja akasema bwana mimi nishailisha.
Sina mpango tena.
Sina mpango huo.
Okay. Kwa maana yake vitu kama hivi ambavyo akishamtoka post hizo video nini, ilikuwa ni mambo mengi sana of course kwenda kuenjoy na familia yake. Aliwamisi kwa muda toka mwezi wa 12 ameondoka mpaka si mwezi wa, ameenda mwezi wa 4 hiyo.
Drive. Baba, what happened to you? Drive. Baba, what happened to you?
Watu wanasema kwamba Uncle Shamte anajibu mashambulizi kimya kimya kwa sababu hizi video ndo zinazowafanya watu wawe na hasira na Zari Boss Lady.
Wanaumia.
Kwa Uncle Shamte anavyopost hivyo video, manake anakuwa ni kama vile na yeye yuko vitani.
Kwani kwa post watoto kwani kuna kosa?
Sisi ndio watu wanasema kwamba kutokana na hii vita ambayo ipo
Au angekuwa anamposti Zari tu peke yake ndio kwa sababu watu angekuwa anaumia zaidi, sema yani Zari mbona Zari tu anampendelea sana. Lakini wale watoto ile damu yao ile inabidi tu ipostiwe. Yaani tena muda wote nitakuwa wajitahidi kuposti wakati wote.
waongeze juhudi.
Ya kumposti iongezeke zaidi na zaidi.
Aise hapa huyu hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba anajiita Anita. Amekuja na kusema kwamba mimi binafsi ninavyopenda kusikia Diamond na Zari wamefunga ndoa, yani hiyo siku nitapika msosi wa mtaa mzima tusherehekee tu.
Yangu hiyo pesa ipo.
Uhakika? Una uhakika?
Unaangalia kwanza au mtaa unakuta labda ni watu hata 6. Unajua sometimes kuna mitaa zingine nyumba zipo 3 au 2. Kwa hiyo maana yake hata kusema kupika nini kuita majirani fresh, hata kilo 2 za mchele fresh. Lakini sasa mtaa uko na tuna mtaa nyumba zimebanana, yani hakuna uchochoro.
Mtaa.
Mtaa sema
So anasema kwamba siku hiyo nitapika msosi wa mtaa mzima tusherehekee. Hakuna Mtanzania ambaye hapendi kuona Zari na Diamond wamerudiana, labda wale vigwelengwele wenye roho za chuki kwenye penzi la watu.
Kwamba hakuna Mtanzania. Jamani, mbona mimi mama sidhani kama mama yangu hata namjua Zari. Sure. Sidhani.
Nani?
Si Maza anamjua Zari na Diamond.
Mamako.
Labda Diamond anamfahamu kwa sababu muziki nini nasema Diamond huyu Diamond anamuona Diamond. Lakini Zari kwamba Watanzania hakuna Mtanzania.
Lakini Zari akina Tiffah
Unajua milioni 60 ni wengi. Alafu wote wamjue wapende kwamba kapo ya Diamond na Zari. Huenda lakini labda kusema asilimia kubwa ya vijana hakuna asiyependa. Angesema hivyo kidogo. Sio hakuna Mtanzania. Kuna Tanzania kule ndani hata kuna kwa vijana kwamba asilimia kubwa ya vijana hakuna asiyependa Diamond na Zari warudiane.
kwamba weka asilimia kubwa ya vijana.
Lakini sio Watanzania. Kuna watu wako ndani kule, yani wazee wetu kule
Kuna mtu mwingine akisha kubali kitu maana yake ni Tanzania nzima imekubali.
hatari sana.
So anasema kwamba hakuna Mtanzania ambaye hapendi kuona Zari na Diamond wamerudiana, labda wale vingwelengwele wenye roho za chuki kwenye penzi la watu. Kama unapenda Diamond na Zari warudiane, basi like hapa kwenye hii comment, na like zikiwa nyingi tunamtuma Uncle Shamte akatupatanishie hawa watu, maana wanaendana sana. Hebu angalie mioyo yetu kwanza bwana.
Kwamba inataka nini?
Waangalie mioyo yetu inataka nini?
Zari the Boss Lady wahurumia watu bana Mondi. Lakini sasa Zari yeye kishapata na mshikaji, kwa hapo inakuwa ni ngumu sana kwa kukutanisha tena. Lakini angekuwa single kidogo mngepata nguvu ya kuweza kumshawishi.
Drali Binai hapa amekuja na kusema kwamba Anita, yaani unifikie mimi jamani, hawa watu nawapenda Zari na Diamond na watoto wao. Ay, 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 hadi naumwa. Anasema siku wakifunga ndoa nitafunga mtaa mzima. Anasema nawaombea sana Zari na Diamond wafunge ndoa yao. Mungu ni mwema, atawasaidia. So huyu hapa anasema atafunga mtaa
Atafunga mtake. Hakuna kutembea mtu au?
au atafunga mtaa labda kwa makelele hata.
Okay. Nikajua labda anafunga hakuna mtu kutoka kwa sababu Diamond leo anaoa. Wote kila mtu akae ndani. Asikie taarifa ya habari. Hii ndoa itakuwa ni ya kitaifa. Haya bana, mashabiki hao kutoka Tanzania na viunga vyake, wakiwa wanaombea penzi la Diamond na Zari liweze kurudi.
Eti kutoka Tanzania na viunga vyake.
Yaani vijiji vyake vyote. Viunganishi vyake vyote.
Unaposema viunga maana yake nini?
Yaani viunganishi vyake vyote ni kwamba Mwanza, Shinyanga, Singida, Dodoma, Morogoro, yaani zote vile viunganishi viunga vya Tanzania.
Huyu hapa anasema kwamba yani nikionaga tu hapo pamoja roho yangu inatulia tuli, hata kama nina stress zinaisha.
Okay? Moyo wako unatulia. Mtu na mawazo, umepigwa na moyo wako asubuhi, ukiamka tu asubuhi ukaona tu, ukaingia Instagram, ukaingia wapi, ukakutana na taarifa ya Mondi warudiana na Zari, maumivu yanaisha pale pale. Hao ndo mashabiki kutoka, tunasema mashabiki kindakindaki, inabidi waangaliwe kwa jicho la pili.
Na Zari akiona hivi anasema safi.
Lakini sasa kinachoniuma ni kwamba ipo kwenye mahusiano mengine. Yaani timu Zari cha kuwashauri mimi ambacho wanatakiwa kifanye ni kuombea ile penzi la Zari na aliyenaye livunjike ili arudi kwa Diamond. La sivyo mtaweza.
Manake hao pia ndo maombi eh?
Yeah. Maanake hapo onyesha kwamba si warudiane na Diamond afu unajua Zari ana mtu mwingine. Maanake unaombea ile ivunjike, hamjabariki ile mahusiano.
Manake kinyume chake naombea.
Lakini sasa tufanyeje ndugu yangu? Hadi atakapoamua Zari mwenyewe kwamba bana mimi bana nirudiane na Mondi. Nirudiane na Mondi.
Kwa hiyo kumbe mwanamke akishapita kwa Diamond hawezi kupata mwanaume bora tena ambaye watu watamkubali.
Mara nyingi wanakuwa wanalinganisha.
Mara nyingi kwa wanakuwa wanasema Diamond tu ndo best.
Hapa Diamond yeye yani hapa
Kwa hata Wema kuja kupata mwanaume ambaye watu watamkubali inakuwa ni shida.
itachukua muda mrefu sana. Kidogo Idrisi nini, unajua Idrisi kidogo alikuwa na jina jina alikuwa kimetoka Big Brother nini pale, alafu akawa na Wema, pesa pesa ipo ile sasa milioni 500.
Pesa hivyo. Sikia, sasa alipigwa milioni 500 zilipigwa.
Ili watu wakaanza matumizi yakawa ni mengi. Kwa hiyo jikuta Wema kuna kumbe alidata kwa sababu kusikia kama ni mshinda Big Brother na milioni 500, sasa safi. Hapa lazima nione mtoto kijana yuko vizuri. Tena yupo nje kila mtu akasema sasa ndugu yangu mustakabali umeishia hapo, tufanye mchakato mwingine. Wewe pita hivi na pita hivi. Wakameishia hapo bana mahusiano yao.
Sasa kwamba hivi ndivyo tunavyotaka Uncle Shamte. Yaani video inaonyesha hadi raha. Sasa kwamba Uncle Shamte wakomeshe. Kwa sababu kwamba enjoying life. Kwa sababu kwamba watu wakiona hivi basi we wanapata muhao. Jamani, aliyepewa kapewa bwana. Sasa kwamba Mungu azidi kuwapa maelewano zaidi. Sasa kwamba Uncle Shamte, kwamba Uncle is the only one in town. Huyu hapa mwingine anasema kwamba basi utasema watoto ni hao tu wawili na amezaa mpaka na wengine hatujui wako wapi.
Mnavyo wajali hao wawili rafiki ni hao hao tu peke yake.
Kwamba kuna wengine amezaa mpaka hatujui wako wapi.
Mashabiki hawajui wako sehemu gani.
Bwana, kwa comment yako hapo chini, sisi tutapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.